Ni kibao kitamu sana kimeumbwa na msikilizaji pale, lakini itabidi tukirejelee tu tukimaliza maongezi yetu na Padre Linus Waswere ambaye ni mhija, yuko katika safari ya kuelekea Subukia, na basi tumuulize tu, jana tumekuwa naye, leo hii tusikilize anatuambia yepi. Mahujaji ya matumaini, Padre,
Pamoja katika sala.
pamoja katika sala.
Sisi ni mahujaji wa matumaini.
Na imetimia dakika 8 ndani ya saa 4 kamili,
Hivyo
na Radio Maria tunakupigia simu tukiwa katikati mwa jiji la Nairobi, na tumekuwa tumeongea na wenzenu kadha wa kadha kutoka jimbo la Bungoma, kuna wengine wa jimbo la Kericho ambao wanafanya safari ambayo nyinyi mnafanya.
aha, nashukuru.
Jana ulisema kwamba mlikuwa wapi na leo mko wapi?
Jana tulikuwa tumefika Holy Family Ol'Lessos Parish.
Yes.
Tukapumzika pale, tukarauka asubuhi kuabudu sakramenti na kushiriki misa takatifu.
Ndio. Ndio.
Basi mnamo saa 2 hivi karibu na nusu tukafunga safari ya kuelekea Our Lady Queen of Peace Timboroa Parish. Sasa hivi ninakuongelesha tukiwa Timboroa.
Oh, nimeona msikilizaji mmoja wa Timboroa amesema kwamba wamefika kwetu. Kuna msikilizaji mmoja hapa amesema kwamba wamefika Wahiji, wamefika kwetu Timboroa. Ni Lavin wa Timboroa.
Ni kweli kabisa, sisi tumeshajaja, tuko hapa Timboroa.
Ndio. Labda safari imekuwaje leo sasa? Mmetembea kilomita ngapi na safari imekuwaje?
Tangu tuanze kutembea leo umekuwa mwendo mrefu wa kilomita 50 na tulitoka mapema kidogo. Leo Mungu alitusamehe, hatukupata baraka ya mvua barabarani, ila mvua imenyesha baada ya sisi kufika tukiwa kwenye misa ya jioni. So safari imekuwa shwari, imekuwa salama kabisa, tunashukuru.
Na padre, labda mmesema kwamba idadi kubwa ya wanaohiji sasa hivi mlio safarini kuelekea kule Subukia ni wazee.
Ndivyo.
Hamjapata changamoto labda mzee ameshindwa kutembea, labda miguu imekataa kutembea, akafika mahali akachoka, ama labda ni mgonjwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga?
Hizo changamoto zinakuwa sababu leo tumetembea mwendo wa kasi, tukijua mwendo ni mrefu na masaa ni machache. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na uwezo, mwendo ulikuwa wa kasi, na wazee kabisa hawakuweza kumudu huo mwendo. Kwa kawaida kama kuna changamoto kama hiyo, inaruhusika ya kwamba huyo muhiji anaweza tumia njia mbadala, aidha apande pikipiki au gari, kwa sababu aidha miguu imepata blisters, hawezi akatembea tena, au amelemewa na mwendo, sio kwa kupenda, kwa hiari. So nini kama hizo zinakuwa na inaruhusika kutumia njia mbadala, aidha pikipiki au gari, ili afike kituo kinachofuata. Lakini haimaanishi atakwenda kwa mwendo huo, inamaanisha siku inayofuata atajitahidi kutembea kwa miguu bado.
Okay, tukiongea na Padri Simon Kipruto wa Kericho, jimbo la Kericho, amesema kwamba nao pia wako safarini wanaelekea kule kwingine, na yeye amesema kwamba wanapotembea kama wewe ulivyotuambia jana kwamba mnapata wageni wanajiunga na nyinyi kwa kila parokia mkifika, ama njiani mkitembea wengine wanajiunga na nyinyi. Leo hii mmepata wangapi?
Tumepata kufikia jana tulikuwa tumepata 5, leo wamejiongeza 2, so tayari namba imefika 7.
Ndio.
Na hapa kawaida Timboroa huwa tunapata Wakristo wa idadi kubwa wanajiunga nasi.
Ndio.
Na nilipofika mama mmoja anafanya kazi pale kwa sakristi ameniambia, Father, tumefurahi kuwapokea na mtakapoondoka mtaondoka na sisi baadhi yetu.
Ndio.
Ndio.
So kwa sasa hivi namba imefika 7, lakini tutakapoondoka najua itakuwa idadi itapanda.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa hivyo mipango ni ipi leo hii? Mmemaliza, ni Jumamosi, kesho ni Jumapili ya 26 ya mwaka cha mwaka wa kanisa. Mipango ni ipi?
Tulipoingia hapa, tuliingia hapa saa 10:15, mwendo wa saa 10:15, na saa 11 kamili tukawa na misa.
Ndio.
Japo tulishiriki misa kule Olesos, lakini pia hapa kulikuwa na mpango wa misa. So, tukashiriki misa. So wahiji wakapata nafasi ya kujiandaa, kurefresh kidogo, wapate chakula cha jioni, alafu wanapumzika. Kesho kuna misa saa 4 asubuhi na Padri Bernard Ngavi ambaye ni chaplain wa wahiji kutoka Kakamega ndio atakuwa anaendesha misa hiyo, nami chaplain msaidizi nitamsaidia kwa mahubiri na katika misa hiyo. Kisha mapadri wenyeji, Father Agapitus ambaye anajulikana sana kwa kufanya ibada za ukombozi na deliverance na kufukuza mapepo, atafanya ibada ya kuabudu sakramenti kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. So Wakristo watakuwa pale kwa ibada ya kuabudu sakramenti, kumlilia Mwenyezi Mungu na kusaidiwa na huyu padri ambaye ako na kipawa cha kufukuza mapepo.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi mko katika jimbo la Kapsabet bado?
Hapana, sasa unapovuka kutokea ile junction ya Olesos, ukivuka pande hii, tuko jimbo la Eldoret.
Ndio. Okay.
Tumevuka kutoka jimbo la Kapsabet, sasa tuko Eldoret.
Kwa hivyo mmetoka Kakamega mkaingia.
Hapa Timboroa, Our Lady Queen of Peace ipo katika jimbo la Eldoret ambayo askofu ni Baba Askofu Dominic Kimengich.
Ndio. Kwa hivyo mmetoka Kakamega mkaingia Kapsabet, mkatoka Kapsabet mmeingia Eldoret.
Yes, tuko Eldoret sasa hivi.
Mkitoka Eldoret mtaenda Nakuru.
Tukitoka Eldoret kesho Jumatatu tutaingia Total Parish St.
Ndio.
Timothy. Sasa pale tutakuwa tumeingia maeneo ya Nakuru kabisa.
Okay. Asante sana Padre. Basi sisi tunaendelea kuwatakia yaliyo mema hapa Radio Maria. Tunapoendelea tu kufanya hii kampeni ya wana hiji waende kuhiji kule Subukia, sisi tutakuwepo kama Radio Maria na natumai tutakutana siku hiyo.
Itakuwa furaha yangu kubwa kukutana nawe Brother Shamba unapowakilisha Radio Maria, basi itakuwa furaha kubwa ya kwamba tumekutana pale na utakuwa umewaona wahiji waliokuja kwa miguu, utapata pengine nafasi ya kuzungumza nao moja kwa moja.
Yeah. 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 Ndio.
Itakuwa jambo la busara na safi kabisa.
Asante sana. Mkiendelea na safari nitakutafuta labda Jumatano ama Alhamisi ili uendelee kutupasha taarifa hizi ambazo tunapata kutoka kwako ukiwakilisha jimbo la Kakamega.
Mimi niko tayari na ngangari kabisa, kwa sababu hiyo ni kazi ya utume na tuko kwenye shughuli hiyo, so itakuwa na furaha yangu kukujuza.
Ehe. Ndio. Ndio, kuna wasikilizaji hapo wamekuwa wakipiga simu akiuliza Father Linus amefika wapi, mbona umpigii simu sasa? Labda uwaambie neno moja tu.
Nashukuru sana wakiwa na moyo wa kutaka kujali namna hiyo, manake inapoweka video pale tunapoondoka na katika parokia na pengine wakati tunasoma sala ya malaika, wengi Wakristo wengi wanapeana peana ujumbe za kutia moyo, wanasema Father, tunashukuru sana, mjikaze, mtuombee, tuko pamoja.
Ndio.
Basi pia tunawaombea. Ni jambo la kutia moyo sana kusikia kwamba wasikilizaji katika Radio Maria wangependa kujua hawa mahujaji waliofunga safari ya miguu siku 10 wamefikia wapi na wanaendelea vipi. Sisi tunashukuru sana na tunataka kuhakikishia kwamba tunazidi kuwaombea. Hii safari ulivyosema sio kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya na familia zetu na wengine.
Ndio. Ndio.
Basi hiyo ndio tunafanya, tunatoa sala kwa wote, na ninyi ambao mnatutakia heri njema tutawaombea zaidi na Mungu awakumbuke katika maisha yenu.
Ndio. Ndio. Asante sana Padri. Basi ilivyo ada na desturi, utubariki tufunge kipindi chetu siku ya leo.
Mungu Mwenyezi, tunashukuru pia siku ya leo kwa ajili ya watumishi wako, Wakristo wako, wasikilizaji wa Radio Maria na watangazaji wote kwa pamoja wanafanya kazi iliyo nzuri sana na tena zaidi ya kupendeza, kufanya watu wa mataifa walijue neno lako, wakujue wewe Mungu Mwenyezi na wakutumikie. Tunakuomba uzidi kuwalinda, kuwaweka salama, kuwapa afya ya roho na mwili, ili waendelee kwa kazi hiyo bora na njema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na Bwana awe nanyi.
Nawe pia rohoni mwako.
Apende kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Padre. Asante sana, nikutakie usiku mwema na Jumapili njema na safari njema mnapoendelea kutembea kuelekea maeneo ya Subukia.
Ubarikiwe sana kaka Shamba.
Asante sana.
Haya, bye.
Okay. Naam, huyo amekuwa ni Padri Linus Waswere, padri wa jimbo la Kakamega. Kumbuka hapo awali tulikuwa tumeongea na Padri Simon Kipruto wa jimbo la Kericho, na sasa tumemalizia na jimbo la hapa Kakamega, na labda tukikutana wakati mwingine tutaenda jimbo la Bungoma, na kama kuna jimbo lingine ambalo nalo limetoa watu wake wameshaanza safari, basi usikawie kutupasha taarifa ya habari. Unatupa namba, tunawasiliana nao, tunajua ni vipi wanafanya nini na wamefika wapi na changamoto zipi wanazozipitia na matarajio yao ni yepi.